Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Tunapoadhimisha huu mwezi wa wanawake, mwezi wa tatu, haki za wanawake tunaweza tukasema tumetoka mbali na tunaelekea mahali pazuri. Lakini bado changamoto kwenye ngazi za maamuzi, bado wanawake ni wachache sana. Kwenye nyanja zote, ukiangalia kwenye makampuni, wanawake ni wachache sana, wajumbe wa bodi mbalimbali wanawake ni wachache, nafasi za kuchaguliwa wanawake ni wachache, nafasi za juu za utumishi wa umma wanawake ni wachache. Na hili swala ni la kihistoria. Mfumo uliwafanya wanawake wakachelewa sana kuingia kwenye huo mfumo rasmi wa uongozi. Zamani kulikuwa wanawake wachache wanasoma, wanawake wachache wanapelekwa shule na mwanamke anaandaliwa sio kuwa kiongozi, mwanamke anaandaliwa kuwa mama. Ukiangalia kutoka nyumbani unafundishwa, wewe mwanamke, mtoto wa kike utakuwa mume wa nani, utaolewa na nani, utakuwa mke wa nani. Kwa hiyo mtu ana kisaikolojia, mtoto anajua kwamba kumbe mimi natakiwa kuwa mke mzuri, lakini hawezi kuambia wewe utaweza kuwa waziri kweli wewe, aone kwamba kumbe naweza kuwa waziri. Kwa hiyo ile mifumo ya kihistoria imewafanya wanawake wengi wakarudi nyuma, lakini hiyo ikaendelea mpaka kwenye mitaala ya zamani. Mitaala ya zamani utasikia Rosa, Juma na Rosa, au sijui Musa na Neema, Neema ana mtoto, ana mwanasesere wake, Musa ana gari lake zuri. Manake nini? Manake huyu Neema yeye anaandaliwa kuwa mama, kulea. Ni jambo zuri tu, lakini sio kwamba ndio mission yake hapa duniani Mungu amemleta kwa ajili ya kulea. Anaweza asizae, ni binadamu. Kwa hiyo mwanamme yeye hapewi hilo jukumu kutoka kisaikolojia, kutoka chini. Akipewa gari, akipewa mwanasesere wa ndege, anajua mimi nitakuwa dereva, nitakuwa rubani, nitakuwa nani, nitakuwa engineer. Kwa hiyo hiyo mifumo imewafanya hivyo. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Mimi nafikiria hili swala halina mwarobaini mmoja. Ili kuvunja vunja huu mfumo wanaoita mfumo kandamizi siku hizi, lakini naona ukiuita mfumo kandamizi kama vile unauzimua sana. Ili uwe mkali zaidi, tuite tu mfumo dume, inapendeza. Kwa sababu ni mfumo dume, kwa sababu ni mfumo ambao sio kwamba unafanya na wanaume, ila umewafanya wanaume kuwapa upendeleo wa hali ya juu. Na waathirika ni wote wanawake na wanaume, na watendaji ni wote wanawake na wanaume. Kwa hiyo tukiweza kuvunja vunja huu mfumo kwenye sheria zetu, lakini sheria tu haitoshi, matendo yetu, lakini pia kuwe na sera rafiki ambazo zitawasaidia wanawake kufika huko kwenye hizo nafasi, basi itasaidia. Naomba niongee na wewe mwanamke mwenzangu kwamba wewe ni jasiri, unaweza, na vitu vyote ambavyo unavyo ni vya kwako, lakini pia vitu vya familia ni vya familia. Kwa hiyo pia uchumi wako unaweza ukautumia kusaidia familia, unaweza ukasaidia kusaidia wenza wako. Usilemee upande wa pili kama una huo uwezo, lakini kama pia huna uwezo wa kifedha, una uwezo wa akili, una uwezo wa nguvu, una uwezo wa kutoa mawazo mazuri ambayo pia yatakuwa bora kwenye familia yako.